Wewe yeo uye na madhahabu yako na yalotangulia yote yawe hayana maana. Maana yeo tatizo tulonalo jamanini Waislamu ni tatizo la alla madhhabia. Bwana mimi sitaki bwana sijui Imam Abi Hanifa, sijui Imam Malik, sijui Imam Shafi, mimi nataka alkitabu wa sunna, si ndio kauli zitumikao? Kwa wajua ukinena neno hilo huwa wewe umewatukana watu. Kama umenena Abi Hanifa hatumii kitabu na sunna, kama kunena Imam Malik hatumii kitabu na sunna, kama kunena Imam Shafi hatumii kitabu na sunna, kama kunena Imam Ahmad bin Hanbal hatumii kitabu na sunna. Mimi sitaki mambo ya maimamu, nataka moya kwa moya kitabu na sunna. Basi nenda kwa mtume akupe hicho kitabu na sunna, maana hichi kitabu ulopewa umekiwaie kama sikupitia hao maimamu. Hizi sunna wewe ulizipokea hizo hadithi, ngojea mtume akwambie, mimi mtume nimekuya nakwambia almuminu akhul mumin. Maana hadithi utasomewa, hadithi uliosomewa imepokewa na maimamu kupitia maimamu kupitia kwa maimamu. Ausema lakini bwana mimi nakubali hawa. Nani alokuambia kuwa hawa wako hawakosi, wale ndio walokosa? Wewe umeteremshiwa wahi? Huku nkukosa adabu. Watu wameitahidi nyaka na zikaka, wana na wanazuoni wa kuzingatiwa ulufu maelfu nyuma yao wamewafuata. Wewe uye waseme hatutaki ama masala ya hao, sitaka kitabu wa sunna. Kitabu hiyo ya sunna wewe wafahamu kitabu gani na sunna gani uifahamu yo wewe? Haswa vijana wa sasa wasomao, mtu aingie tu kwenye internet akwambie bwana hataki kusikia kauli ya Imam Shafi wala kauli ya Imam, taka kauli kitabu na sunna. Hiyo kitabu utakipata wapi kama hutopitia maimamu wewe? Kuna Qur'ani utaitewa na mtume kwambia hii ndio Qur'ani sawa sawa. Hiyo Qur'ani tadawala yadin an yadin, imepitia huyu ikapitia kwa huyu ikapitia kwa huyu mpaka ikasikilia kwetu. Na uzuri hakuna tafsiri kitabu kwamba kuna tafsiri yaitwa tafsiri ya mtume, hii tafsiri ya mtume. Utakuta yeye akwambia mimi sitaki tafsiri hiyo, nataka tafsiri ya nani? Huyo nani ndiye mtume? Kama kweli wewe tukua tafsiri ambayo imetungwa na mtume, iwa huna hizo hadithi wewe utaweza kuzifahamu bila kupitia maneno ya Waarabu ukatoa istishhadi? Huwezi, mpaka upitie maneno ya wanazuoni. Kwa hiyo si uzuri mtu kuja tu kubatilisha kwamba watu wameitahidi siku za kujitahidi. Wewe una rai yako umefahamu, ahlan wa sahlan, sema mimi naonelea hii, lakini kusema mimi sitaki hao ya kina Shafi wala ya kina nani wala ya kina nani, mimi nitaka kitabu na sunna, hii makosa. Hawa hawakuitahidi, wala hawa hawakuja wakapingana wakasema we Malik umekosea. Kila mmoja utaona ameifahamu ile nas. Ikisema fauka makusudiwa ni juu, juu ya kitu au yani, mimi nikisema niekea hii simu niekea juu ya meza, ukiweka juu ya hichi kitabu ni juu ya meza, si juu ya meza? Ha? Nimekwambia hii simu niekea juu ya meza, ukaja ukaweka juu ya kitabu, ni juu ya meza, si juu ya meza? Ukaiweka hapa kwenye meza bila ya kitabu, ni juu ya meza, si juu ya meza? Sasa hii juu makusudio yake ni juu ya meza moja kwa moja au juu ya meza juu ya kitabu? Aloweka juu ya kitabu amekosea? Aloweka juu ya meza amekosea? Huko ndo ukasikia kutofauti huwa ni hiyo, lakini hakuna tofauti hata mmoja alioambiwa juu ya meza akaja akasema mimi nimeweka hapa na juu ya meza. Hii chini ya meza, hakuna anayekubali kusema hii juu ya meza. Kwa hiyo kutofautiana katika, wajua lugha ya Kiarabu ni pana. Lugha ya Kiarabu ni pana. Hakuna lugha katika ulimwengu ambayo kwamba imepanuka ina mapana kama lugha ya Kiarabu. Sasa kuifahamu si mtezo, kuifahamu lugha ya Kiarabu. Nikimalizia nikupe kisa. Nikimalizia, nimewahi kukitoa hichi kisa, lakini kwa kutaka kutoa istishhadi haya maneno kwamba hawa wanazuoni hawakutalifiana kijingajinga, mtanipa muda wenu kama ni dakika mbili tatu. Safari moja Imam Shafi alikisoma kwa Imam Malik. Imam Shafi alikisoma kwa Imam Malik darasani, akisoma kama hivi. Imam Malik kutoa darasa, Imam Shafi mwanafunzi wake. Akaja mtu akamuuliza Imam Malik, akamwambia ya Imam, huyu ameniuzia kasuku, huyu ameniuzia mimi nini? Kasuku. Akanambia huyu kasuku wangu hanyamai, Mwajua maana hanyamai? Yani saa zote yuwazungumza, hunena tu kama kinangunangu, yani yuwasema, hanyamazi, yani hatunene Kimombasa, hanyamazi. Ule bwana akamwambia, je, akinyamaza? Akamwambia, akinyamaza mke wangu nimemuata. Ule muuzaji amwambia, huyu hanyamazi, na akinyamaza basi mke wangu shamuata. Ule bwana akamwambia, kama nione niuzie. Ule bwana akamnunua ule kasuku, akaenda nyumbani. Ule kasuku kweli hunena hunena, lakini saa ingine tachoka, kuna kisochoka hulala, saa ingine uchoka kavuta pumzi. Ule asubuhi bwana akamwilia, we bwana, uliniambia mimi ule kasuku hanyamazi, mbona ule kasuku amenyamaza? Amenyamaza, amenyamaza, usiku umelala na umenena, akinyamaza mke wako ameatikika. Kwa hiyo shika kasuku yako na uyue mke wako ameatikika. Ule bwana ikabidi aje kwa Imam Malik amuelezee ile kadhia. Je, mke wangu ameatikika? Akamwambia, ulimwambia hanyamazi? Akamwambia mlimwambia hanyamazi, na nikamwambia akinyamaza mke wangu ameatikika, na alinyamaza. Akamwambia alilala swa, akavuta na koromo. Akamwambia basi mke wako ameatikika. Ule bwana akawasikitika, kasuku umeregeshewa na mke sina tena. Imam Shafi usikia ile fatwa itolewao, kamwona ule mtu ana dhiki, imemkosa mke. Nyeme nini nyinyi, kuweni makini katika kuweka taaliki ya talaka. Utakosa mke kisha mwambie shekhe, nitafutie na mimi hela, angalia angalia elimu bahari, ndio ukazama, ungeifundisha bahari ungiliwa tu yao yao, ifundishe mwanzo. Bas Imam Shafi akamuona akamuita, ndo ehe, hela nieleza na mimi kwa makini masala yako. Ule bwana akamshereheshea Imam Shafi akamwambia hayatika. Nimekwambia mimi hayatika, bado ni mke wako. Ule bwana akarudi kwa Imam Malik akamwambia Imam Malik, bwana ule mwanafunzi wako ameniambia mimi mke wako hayatika. Si mimi nimekwambia ameatika? Akamwambia yeye ameniambia bado hayatika. Imam Malik hakuwa mkali. We huna adabu, mimi hunena ameatika, we usema hajaatika. Ndo na mimi unifahamishe, mwanafunzi wake, ndo na mimi unifahamishe nijue vipi hajaatika. Akamwambia huyu, alimwambia kwamba huyu kasuku wangu huzungumza hanyamazi, akinyamaza mke wako ameatika. Huyu amesema sikuwa amenyamaza, amelala. Amelala, si kulala sikunyamaza, kulala nkulala. Akamwambia lakini si amenyamaza. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imam Shafi sasa yuamtolea hoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamke kumuuliza, kuna watu watatu wataka kumuoa, watu wawili wataka kumuoa, aolewe na yupi katika hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma Abu Sufyan fasaluk. Abu Sufyan ni mtu manake bakhili, cha jinja hakendi ntebe, manake sentu isabia pale pale mfukoni, hata kuitoa. Maana kuna watu wengine akiwa na noti ya 1000 na 500 na 200 na 150 aweza kukutolea 50 na asikosee. Habatishi. Mabakhili hushika huyu hata ile karatasi nyembamba ni ipi na nene ni ipi. Hata mlio wa shilingi 10 na shilingi 20 ayo ayo 10. Basi akamwambia huyo mtu bakhili huyo. Haya, na huyo na ule mwingine akamwambia amma fulan aitwaje? Abu Jaham. Amma Abu Jaham farajulun la yadau asahu an atiqihi, ni mtu haondoshi fimbo yake kwenye bega lake. Hapa wanazuoni wameelezea maana mawili, maanake ni mtu apenda kuchapa, wengine wamesema namna hiyo, wengine ni kwamba yudawimu safar, saa zote usafiri, kwamba haondoshi fimbo begani. Kwa nini asiondoshe fimbo begani? Zamani wasafiri walikiweka fimbo hapa, kisha lile, hakuna mabegi zamani, ni buhusha, lile buhusha kisha ulitia kwenye ile fimbo. Hamujaona nyinyi? Basi hata nyinyi vijana kama mimi hamuyaona kwenye sinema, ukamwona meweka fimbo hapa, alafu ile buhusha lake amelitia kwenye ile fimbo, hutembea nayo. Sawa? Sasa Mtume amesema la yadau asahu, haondoi fimbo.
Haingii chooni ule, takuwa saa zote simbo halali, au akilala pia hulala nayo namna hii. Kwa hiyo Mtume alisema, manake mara nyingi akiwa huko kwenye mashughuliko yake simbo haiondoki wapi? Begani. Lakini kuna wakati ataingia choni, tatamba iye yule simbo iko hapa tu, takula iye hali. Kwa hiyo mara nyingi, na huyu amesema kwamba kasuku wangu hanyamazi, manake mara nyingi hanyamazi, huongea, lakini kuna wakati hulala. Imam Malik akamwambia Imam Shafi, kuanzia yeo wewe hufai kuwa mwanafunzi, fungua na wewe darasa, wastahiki kusomesha. Umeona? Angalia namna gani huyu alikuwa amefahamu nasi hivi, huyu amefahamu nasi hivi, na hawakuambia we pumbavu, we hivi, we huna kitabu wa sunna, we la la la, kuheshimiana maoni. Huyu amefahamu nasi hivi, huyu amefahamu nasi hivi. Hivi ndio walivyojitahidi wanazuoni. Lakini wewe ukiwa atakubatilisha, kuruna zimepita, wewe atakuzibatilisha, haitakiwi jamanini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.